Tuko hapa leo katika kituo hichi cha Comfort Children Homes ambapo leo tumekutana takriban taasisi zote, yani NGOs za jiji la Tanga, ambapo leo tumekutana hapa katika kituo hichi cha kulea watoto wanaoishi mazingira magumu, ikiwa ni siku ya kupambana juu ya ukandamizaji juu ya watoto na ukatili juu ya kina mama. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuienzi siku hii na kuhuisha mapambano dhidi ya ukatili huo na unyanyaso juu ya kina mama. Sisi kama Goodwill Foundation tunatoa wito kwa jamii, kwanza, vitendo vya ukatili dhidi ya watoto viachwe mara moja. Pili, tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuonyesha nguvu zao katika kupambana dhidi ya ukatili huu. Lakini sisi kama Goodwill vile vile, maoni yetu kwa serikali, kuna kitu kinaitwa dawati. Dawati la kijinsia ambalo linashiriki pia nalo katika mapambano dhidi ya ukatili ya watoto na akina mama wakishirikiana na idara ya ustawi wa jamii. Dawati ni kitengo ambacho kinachokuwepo pale katika maeneo ya polisi, ni kitengo ambacho kinafanya chini ya jeshi la polisi. Kitengo muhimu sana, tunawapongeza nao kwa kazi njema ambayo jeshi la polisi nafanya kazi hii. Lakini lau kitengo hichi ingewekwa mbali na kituo cha polisi, ingekuwa ni bora zaidi kuwafikia wananchi. Wananchi wengi wana hofu juu ya jezi ya polisi, ina hofu kutokana na ukali wa jeshi la polisi. Yaani ni mazingira, jina limewabeba wananchi, wanaogopa maeneo ya polisi. Kwa kuwa huduma za dawati ni huduma muhimu, basi naomba lau dawati ingekuwa nje ya polisi, ya eneo ya kituo cha polisi, hata kama wataendesha wenyewe polisi, lakini iwe nje ya kituo cha polisi, basi mapambano haya dhidi ya ukatili ya watoto na kina mama ingeweza kupamba moto na huenda yakatokomea kabisa na ikawa hakupatikani ukatili wa kijinsia hapa nchini kwetu Tanzania.